Wabarakatu. Hii ni Naso TV, hakika wakati haurudi nyuma. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 6 2026, ni siku adhimu kabisa kwa ajili ya kuwapokea mashehe wetu, mahujaji wetu, baraka zetu, wakiongozwa na Mufti wa Tanzania, Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, ambapo leo tumekuja kuwapokea hapa rasmi kabisa. Nipo na jemedali nguli la tasnia Sheikh Al-Habibi Mungia. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika hii ni Naso TV na tunasema wakati haurudi nyuma. Tuko Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam International Airport hapa. Lengo ni kuwapokea mahujaji ndugu zetu hawa wa Tanzania wenzetu bara na visiwani ambao wamekwenda kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu na leo ndo anarudi rasmi, na mwaka huu kidogo imekuwa ni tofauti, zaidi ya mahujaji 4000 wakiwa wameondoka Tanzania, haijawahi kutokea.
Zaidi ya haijawahi kutokea.
Hii Tanzania kwa mwaka huu imeweka historia heri.
Ndiyo, historia kubwa sana, zaidi ya mahujaji 4,000.
4000
Sisi huwa kwa wiki hii tumewapokea mahujaji zaidi na zaidi, lukuki kwa lukuki wa taasisi tofauti tofauti, ambapo leo tunampokea baraka yetu shekhe wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali.
kwa taasisi zile ambazo zimetangulia Abubakar Zuberi bin Ali.
Nadhani wao pamoja na taasisi ya BAKWATA watakuwa na majibu ya kutosha kuhusiana na kwa nini mwaka huu wamekuwa mahujaji zaidi ya 4,000 mwaka huu.
Hii ni Naso TV kama vile ambavyo tumeendelea kukuambia, na tunasema hakika wakati haurudi nyuma, tukipewa nguvu na Nasmaj Company Limited waliopo pale Mbagala HQ, ambao wao wanahusika na usambazaji wa dawa za asili za maradhi yote jumla na rejareja. Hawa ndio ambao wametupa nguvu sisi mpaka tumefika hapa Dar es Salaam International Airport kuja kuwapokea mahujaji wetu wakiongozwa na Samah Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana.
Mahujaji wetu Mbwana.
Na safari kama vile ambavyo tumeweza kukuambia kwamba ni zaidi ya mahujaji 4000 ambao tunao hapa katika safari ambayo tumekuja kuwapokea. Lakini mengi basi tuingie pale ndani tuangalie, na pia tutafanya interview na watu wawili watatu ambao tutakutana nao pale. Heri endelea sasa juu ya hili, mimi niendelee majukumu mengine.
Ndio, shukrani, shukrani. Tutafanya interview na watu wawili watatu kutokea hapa hapa Naso TV. Usitoke hapo hapo, kaa katika channel yako kubwa kabisa ya Naso TV. Twende ndani kwanza. Kuambia kuwa tutazungumza na baadhi ya waumini mbalimbali ambao siku ya leo wamekuja hapa International Airport Mwalimu Nyerere hapa kuja kuwapokea mufti wetu pamoja na baadhi ya mashehe mbalimbali ambao wametokea kule hija, kule kuhiji Maka, kule katika ardhi ile tukufu kabisa. Tupo na maukti ambao tumewakuta hapa hapa maeneo haya ya airport. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Habari ya muda huu? Upo tangu saa ngapi?
Nzuri. Hapa tupo toka saa 7.
Kwanza unaitwa nani, nani nani, Juakita, kwa sababu tunajua watu wengi walikuja leo hapa ni utakuta Juvikiba, Juakita na watu mbalimbali.
Mimi naitwa Amina Idi Ramadhani, ni kiongozi wa wilaya ya Juakita.
Ndio. Mashaallah.
Kwa hiyo wilaya Ilala.
Wilaya ya Ilala, Juakita.
Juakita.
Sawa.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kumpokea mufti wetu, kiongozi wetu wa imani yetu.
Ndio. Ndio.
Ndio tumekuja rasmi kwa ajili ya jambo kama hilo.
Sawa, ikiwa kama kiongozi wa wilaya ya Ilala kwa upande wa wanawake Juakita, labda umekuja wewe na timu yako kama watu wangapi? Kwa sababu kuna mtu mmoja amesema yeye anatokea pale maeneo ya Kigamboni, yeye anakuja na kosta 3, wengine wamesema kosta 4, kila mtu anakuja kwa mapokezi yake. Wewe labda upande wako wewe kwa upande wa wilaya yako hiyo ya Ilala, mmejipangaje kwa ajili ya mapokezi haya?
Sisi tumekuja wengi, lakini tumekuja baadhi nusu nusu, wengine wametangulia, wengine bado wanakuja wako njiani, lakini na wengine kama sisi unavyotuona pia tumekuja hapo kabla.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tupo watu wengi tu ambao tuna msafara mkubwa kwa ajili ya kuja kumpokea kiongozi wetu.
Ndio. Kwa ajili ya kuja kupata baraka za mapema kabisa.
Za baraka kabisa kabisa kutokana na kiongozi wetu mkubwa.
Ndio. Ndio, kutoka kwa kiongozi mkubwa. Basi Ukti Amina, shukrani. Na kuna ukti mwingine wamekaa pamoja hapa, naambiwa ni Ukti Fatma. Ukti Fatma, asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nao ni msafara mmoja na Ukti Amina au umekuja ni msafara mmoja?
Habari nzuri.
Umetokea Ilala.
Naam, safara umetoka wilaya Ilala.
Wote mmekuja kumpokea Samaha Mufti au nawe una mtu mwingine ambaye umekuja kumpokea?
Hatuna mwingine zaidi ya mufti wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu katika imani, tumejitoa kwa ajili yake.
Ndio. Mmejitoa kwa ajili yake.
Hatuna mwingine.
Cha mapema kipi ambacho unatamani akifika mufti awapatie? Wengine wanasema maji, wengine wanasema dua, kila mtu ana neno lake. Wewe kwa upande wako unasema kitu gani labda?
Mimi upande wangu mkono tu ndashukuru.
Mkono tu. Akigusa mkono tu.
Kisabai itakigusa mkono tu.
Au akikuonesha tu hivi inatosha.
Na dua pia.
Na dua pia ni muhimu.
Na dua pia ni muhimu zaidi.
Sasa kile pia inaweza kawa muda ni mchache kwa sababu tuko wengi
Ndio. Ndio.
Hawezi kutupa mikono wote.
tukakosa nani hiyo, lakini akatufanyia japo hivi tu tukasikia pia raha.
Na tunaambiwa baada ya hapa basi pale BAKWATA makao makuu tutaenda kupata dua ya pamoja.
Kama kawaida yetu pale. Dua ya pamoja. Tunajua BAKWATA sisi, BAKWATA hawana baya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuko nao pamoja vizuri, kwa wakutana waamini kama hivi basi hapakosi kukutana na kutakiana heri kwa wote za baraka.
Ndio. Nikushukuru sana.
Nashukuru na mimi sana.
Ndio. Naam, ni Ukti zangu ambazo tumekutana nao hapa, Ukti Amina pamoja na Ukti Fatma, ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kumpokea Samaha Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana.